Kutokana na haya mawazo ambayo Alidadi alikuwa anayawaza kuhusiana na kumwacha Jojo, basi ni maamuzi mazuri sana kwa sababu tayari Alidadi anaonekana anaelekea kujitambua, lakini pia amejijua yeye ni nani na nafasi yake ni ipi kama mwanaume katika mahusiano. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unatamani kumwona Jojo akiachwa na Alidadi na akibaki anatapatapa peke yake, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utakwenda kuniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninataka tujadiliane siku hii hapa hivi. Kama tunavyokumbuka ni kwamba Alidadi alikuwa ni mwanaume fulani hivi mvumilivu sana, lakini pia alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Jojo, akiamini kwamba huyu mwanamke iko siku moja Mwenyezi Mungu akiwajalia basi watakuja kufunga ndoa na kuishi vizuri kama mke na mume. Sasa kwa haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika nyumba yao, Jojo jinsi ambavyo alikuwa anampelekesha pelekesha Alidadi, basi ikafika time Alidadi akapata kujielewa na kuona kwamba yeye ni mwanaume ambaye anastahili kupewa heshima yake katika mahusiano, hata kama haleti chochote kile pale nyumbani, basi heshima ya mwanaume inatakiwa ibaki pale pale, kwa sababu kama tunavyofahamu Alidadi alikuwa hana kazi ya kueleweka, na muda wote alipokuwa kwenye mahusiano na Jojo amekuwa ni mtu wa kulelewa tu, ni kwamba alikuwa anaishi kama ni mwanamke yeye, afu na Jojo ndo anakuwa kama mwanaume. Sasa na hiki kitu ndicho kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Jojo yeye apate nguvu zaidi ya kumtukana Alidadi, lakini pia ya kumsema sema vile ambavyo yeye anakuwa anataka. Sasa hiki kitu kikaja kumfanya Alidadi kuja kujitambua kwamba yeye ni mwanaume ambaye itakuja siku moja atafariki, atakufa. Je, atawaachia nini ndugu zake katika utafutaji wake wote na hapo alipofikia, lakini pia marafiki zake watamkumbuka kwa lipi. Tunakumbuka Alidadi alikuwa anawaza sana wakati anatembea, mwisho siku akapata suluhu ya kwamba ngoja kwanza leo hii niende nikaachane na Jojo, kwa sababu tayari Jojo amekuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye ananipelekesha sana mimi, kwa sababu sina mali, sina pesa, sina chochote kile ambacho ninaweza nikamtunza nacho mimi kama mwanaume. Sasa Alidadi wakati huo akiwa ameshajipanga kwenda kumtamkia Jojo kwamba leo hii naomba tuachane mimi na wewe, basi kufika pale anamkuta Jojo anaumwa sana. Na dakika za mwisho tunakumbuka Jojo alikuwa na homa iliyokuwa imemzidia sana, na kila mtu ambaye alikuwa anampigia alionekana kuto kumthamini, kwa sababu hata yeye mwenyewe Jojo kipindi ambacho alikuwa ana furaha zake, ana raha, haumwi, kipindi ambacho Jojo hana shida, basi alikuwa na tabia fulani hivi ya kuwadharau watu, lakini pia kuwasema vibaya hata kama wakiishi pale, basi amekuwa anawapelekesha pelekesha sana. Sasa hata ndugu yake yule dadake ambaye wanapendana sana, lakini ni dadake ambaye wanashirikiana katika mambo mengi, huyo pia ameweza kumkatalia, lakini pia na kumkatia simu akidhani kwamba Jojo labda anaweza kaa ni muongo au kuna namna moja tu ambaye Jojo anataka kujitetea ili kusudi yule mtu aende pale. Akishafika kule nyumbani kwa Jojo ataanza kutukanwa kama ilivyo kwa kawaida. Alidadi pia baada ya kupigiwa simu na Jojo kwamba anaumwa, Alidadi hakuweza kuamini na kufikiri kwamba Jojo ana wivu tu, kwamba nadhani Alidadi yupo kwa wanawake. Mwisho wa siku Alidadi akaamua kumpuuzia Jojo, hakufahamu kabisa kwamba kweli kwa muda huo Jojo alikuwa anaumwa. Sasa dakika za mwisho tunamwona Alidadi anamchukua Jojo na kumkimbiza hospitali ili kusudi kuweza kufahamu Jojo ana shida gani. Sasa mimi sidhani sana, lakini pia sijui itakuwaje kama Jojo pia akigundulika kuwa ni mjamzito, kwamba Jojo ameshabeba ujauzito wa Alidadi. Sasa na Alidadi naye ameshaamua kuja kumwambia, I mean ameshajipanga kuja kumwambia Jojo kwamba tuachane. Sasa majibu yakitoka kwa daktari kwamba Jojo ni mjamzito, Alidadi atafanya nini? Atamwacha Jojo au ataamua tu kwamba atana naye na kumpenda ili kusudi aweze kumpata huyo mtoto wake kwa Jojo? Mambo bado ni mengi sana. Basi wewe niachie comment yako hapo chini kwenye comment section. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho kitakuwa kinamsumbua Jojo sana? Atakuwa na shida gani mpaka mwisho wa siku ameweza kupoteza fahamu? Ukishaniandikia comment yako hapo chini, kama ulikuwa umesahau kusubscribe shabiki yetu, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.